Siku ya Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa Julai mwaka 2017 nchini Kenya, kamishna wa IEBC Christopher Msando auawa kinyama na mwili wake kutupwa msituni. Ewe Mwenyezi Mungu, ilaze roho yake mahali pema. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017 uchaguzi mkuu unafanyika nchini Kenya. Tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2017 tume ya IEBC inawatangaza Uhuru na Ruto kama rais na naibu wa rais wateuliwa wa Jamhuri ya Kenya, lakini mrengo wa NASA unapinga matokeo na hivyo basi kuwafanya Wakenya wengi kuwa na hasira na kuanza kutofautiana kwa misingi ya kikabila, kitabaka na kimaeneo. Maandamano yakaanza nchini Kenya, mali ya Wakenya ikaharibiwa, Wakenya wengi wakapoteza maisha yao, na hivyo basi msemo wa Kiswahili ukajitokeza kwamba wapiganapo fahali wawili nyasi hupata kuumia. Mtoto mdogo sana wa takriban miezi 6 hivi akajeruhiwa na maafisa wa kiusalama na hivyo basi kupoteza maisha yake. Ewe Mwenyezi Mungu, ilaze roho ya Baby Pendo mahali pema mbinguni. Mrengo wa NASA ukaenda mahakamani kupinga matokeo ya urais wakidai kwamba ulikumbwa na visa vingi vya udanganyifu na eti kwamba Uhuru na Ruto ni vifaranga vya kompyuta. Tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2017 mahakama ya juu sana nchini Kenya chini ya uongozi wake Jaji Mkuu David Maraga ukaandikisha historia kwa kutupilia mbali ushindi wa Uhuru na Ruto na kuagiza IEBC kuandaa uchaguzi mpya wa urais chini ya siku 60. Siku chache baadaye tume ya IEBC ikatangaza kwamba uchaguzi utafanyika tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2017. Mrengo wa NASA ukaita vyombo vya habari na kutangaza kwamba kamwe wao wamejiondoa na hawatajihusisha na uchaguzi huo, wakidai kwamba bado utafanyika chini ya visa vingi vya udanganyifu. Roselyn Akombe, kamishna wa IEBC wakati huu, akaamua kuiasi Kenya, akaamua kuitema Kenya wakati Kenya ulimuhitaji zaidi. Tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2017, Roselyn Akombe, kamishna wa IEBC, akajiuzulu na kukimbilia New York. Lakini Kenya, wewe ni nani? Ukaendelea kujikokota polepole na hatimaye tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2017 uchaguzi mpya wa urais ukafanyika nchini Kenya. Na Jumatatu ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2017 tume ya IEBC ikawatangaza Uhuru na Ruto kama rais na naibu wa rais wateuliwa wa Jamhuri ya Kenya. Wa Kenya bado hawakuridhishwa na matokeo. Njonjo Mue na Harun Mwau wakaenda mahakamani kupinga matokeo ya urais, na tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2017 Mahakama Kuu ya Kenya ikatupilia mbali kesi hiyo kwa kukosa ushahidi wa kutosha, na hivyo basi kuhalalisha ushindi wa Uhuru na Ruto. Hapa NASA ikaita vyombo vya habari na kutangaza rasmi kwamba kamwe wao hawatawahi kuwatambua Uhuru na Ruto kama rais na naibu wa rais halali wa Jamhuri ya Kenya. Hapa Kenya ikaendelea kujikokota, lakini hatimaye Jumanne Novemba tarehe 28 mwaka 2017 Uhuru na Ruto hatimaye wakaapishwa kama rais na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya katika uwanja wa Kasarani. Miezi mbili baadaye, tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2018 saa 8 dakika 46 sekundi 37, Raila Amolo Odinga akaandikisha historia kama Mkenya wa kwanza kuwahi kuapishwa na mamilioni ya Wakenya kama rais wa wananchi wa Kenya katika uwanja wa kihistoria ya Uhuru Park. Hapa Kenya ikajikokota, wananchi wengi wakashikwa na kutiwa ndani, lakini hatimaye tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2018 rais wa Jamhuri ya Kenya na rais wa wananchi wa Kenya wakaandikisha historia katika jumba la Harambee kwa kuweka tofauti zao kando na kuamua kufanya kazi pamoja, wakisema kwamba hakuna siku tena Wakenya watamwaga damu kwa sababu ya uchaguzi, eti kwamba Kenya ni kubwa kushinda Mkenya yote yule.